Singapore pamoja. Singapore pamoja. Singapore pamoja. Lakini tupewe fare kwenda Singapore, si namna hiyo? Si tupango pango namna hivi, namna hivi, namna hivi, namna hivi. Watupange. Tuende Singapore pamoja.
Iko sawa.
Tumekiongelea ni ombi letu kwa serikali kuu, to the national government and also to the county government, kwamba they consider empowering the youths of Meru. We are talking about to be empowered economically, to be empowered socially, to be empowered even politically as things are happening to other counties. We also ask to that kama Kenya kweli tunaenda Singapore, Meru na youth, vijana wa Meru tusiachwe nje. Ama mnataka tuachwe?
Hapana.
Kama ni Singapore, tuende Singapore pamoja.
Pamoja.
Hilo ndilo ombi letu kwa serikali kuu because Meru contributed a lot, to be specific, to the building of the government that we have today. Si ni kweli?
Ukweli.
Meru is considered to be among the top community with high educated youths with skills. But ironically about it today, Meru is bottom three to the counties having employed people in the government. Is a failure, is a betrayal to the government that we support today. We ask the government to consider employing our people. That's what we ask, so that hii Singapore tuende pamoja. Singapore tunaenda pamoja.
Kile kitu tunaomba ni mdogo wa rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Unapoendelea kufanya maneno ya barabara, unapoendelea kufanya maneno ya housing, unapoendelea kusupport president kwa maneno ambayo anafanya, tafadhali vijana wa Meru wakumbuke, kwa maana hao ni vijana wako wa nyumbani, na pia sisi tunahitaji empowerment kama ile tunaona ukifanyia vijana wengine hizo kaunti zingine outside Meru, outside Mount Kenya, Kenya mzima. Lakini hapa Meru sisi hatujaona impact katika hiyo ofisi kuwa tunasema. Na sisi hapa, sisi wote tunasema, haya, tuko na mtoto wetu, lakini ni mtoto wetu ambaye ikifika ni kwa siasa ni mtoto wetu. Ikifika kwa maneno ya vijana kuacha nyuma, inakuwa sio sisi, si mtoto wetu. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mdogo wa rais, consider vijana wa Meru County. Tumeona SHA imekuwa ikiajiri watu, Kenya mzima wameajiriwa. Ukiangalia hiyo list kwa shortlisting, Meru ndio iko na wale watu wachache kabisa, nadhani hata ni mmoja ama wawili. Hizo kaunti zingine ziko na watu. Ukienda Wakikuyu wamejaa huko, Luo wamejaa huko, watu ya Rift Valley wamejaa huko. Mbona watu wa Meru wanaachwa nyuma? Na vijana wa Meru wamesoma, tuko na vijana wamesoma hapa Meru sana, na wako na ile ujuzi ya kufanya kazi kwa serikali. Kwa hivyo tunaomba, ukikaa kuconsider vitu zingine zote hii kaunti ya Meru, consider pia vijana wa Meru. Tumeona youth summit zikitengenezwa hapa Meru na Mount Kenya East kwa jumla, hata hatujapata summit moja. Kwa hivyo tunaomba hata ikiwa kwa haraka sana tunaweza fanyiwa youth summit yetu hapa ya Meru County ama Mount Kenya East kwa jumla iwekwe hapa Meru, tuweze kuempower vijana wetu. Ama mnasema nini vijana? Kwa hivyo tunaomba hayo tu machache, na tunajua ukitengeneza hayo, sisi vijana tutakuwa tunaangalia yule mtu ambaye ameangalia vijana, kwa maana siasa zimekuja, watu wengi wanasema vijana, kila mtu kwa siasa anakuja ni vijana, tunataka vijana, tunataka vijana, tunataka vijana. Lakini ulikuwa wapi wakati vijana walikuwa na shida? Hilo ndio swali tutakuwa tunawauliza ikifika wakati mtakuja kutuambia sijui vijana, hii Kenya ni yenu. Kenya ni yetu aje na tusaidiki kwa Kenya? Kwa hii Kenya mnasema ni yetu. Kwa hivyo vijana tusaidike na tutaweza kuendelea kama vijana wa hii kaunti ya Meru.
The last time we had an empowerment program yenye our deputy president was, there was a 9 million that was contributed, and from that 9 million, I've not seen it benefiting any youth here at Meru. Ikienda hivi naona Singapore vijana tutabaki. Now we're calling upon the government, you consider us, though Singapore tukienda, we all go As one, na twende sisi wote tukiwa pamoja.
Kabisa, kabisa.
Sometimes unapatanga orders are being given from above, inakuja back to institutions, then mnaambiwa you must implement that. How can you tell the people wenye wako huko mwisho, yet you did not even include them in the entire process? So what we are requesting as a part of the youths, because sisi wote hapa we are youths, hata sisi wenye tuko bado kwa hizo technicals zote, we are youths, we are part and parcel of the process. Okay? We are urging the government, the Ministry of Education, we have other organizations that they must actually include us in all decision-making tables.